Gentlemen, the recent fluctuations in the tobacco market threaten our very foundation. We must stand united against these encroaching tariffs.
Shalom. Huyu ni Dr. Zaki, papa wa Eliana na mume wa Damapendo. Tuanze na hizi barua za kikatili zilizotolewa na wale waliokuja kutuandaa kwenda mbinguni, huku wao wakiacha Afrika ili wapore mali zetu. Katika haya maisha hatupaswi kamwe kusahau kwamba adui aliyemuua mzazi wako hatakupenda kamwe. Kuamini hilo ni sawa na panya kwenda shule moja na paka kwa sababu tu elimu ni bure. Sikiliza kile ambacho wamisionari walikabidhiwa kufanya Afrika na kwa Waamerika weusi. Kwani mateso yalikuwa yale yale licha ya kwamba tulijikuta katika mashua tofauti. Na kabla ya kusoma barua hizo, hebu tusikilize maelezo haya mafupi. Huyu Dr. Zaki ni Mkongo pekee anayefikiri tofauti na kila Mkongomani mwingine. Sisi watu wa jamii ya Bantu ni Waisraeli halisi OG na mababu zetu ni wa Abraham, Isaka na Yakobo. Ikiwa bado hujui hii hadi leo mwaka 2026 ni kwa sababu Ukristo, Uislamu, mpira wa miguu, kamari na TikTok vimekuangamiza.
We must secure the Eastern Front immediately.
Hitler alipoulizwa na askari wake kwa nini unataka kuanzisha vita vya tatu vya dunia, alijibu nataka vita vya tatu vya dunia na Wamarekani kwa sababu wamewateka Wayahudi, kabila lililochaguliwa na Mungu ambalo ni watu weusi na kuwafanya watumwa.
If we lose control here, what about the Southern Front, General? Our reserves are thin. They will hold. We attack at dawn.
Ninaamini ikiwa tutawaacha peke yao basi maafa yatakuwa makubwa. Rais Abdul Nasser wa Misri mwaka 1957 naye alisema kwenye televisheni ya taifa kwamba Wayahudi wa Mungu waliondoka Misri wakiwa watu wenye rangi nyeusi na walirudi wakiwa na rangi nyeupe.
Brothers and sisters, the time has come for our great nation to stand tall. We will not be dictated by foreign powers.
Kwa sababu hiyo hawataishi kwa amani katika nchi hiyo. Hadi sasa vita katika Mashariki ya Kati haziishi. Je, vichwa hivi vikali vilijua nini kuhusu watu weusi ambacho sisi mimi na wewe hatukijui? Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, sababu kuu ya sisi kuchukuliwa na wazungu ipo katika Biblia. Maelfu ya watu husoma Biblia na hufikiri kwamba kitabu hiki ni cha mweupe. Hili ni kosa kubwa, na ni kosa kubwa kabisa. Mungu alimtumia mtu mweupe kuhifadhi kitabu hiki kwa sababu alikuwa na hasira dhidi yetu na akatufukuza kwenye nchi ya ahadi maelfu ya miaka iliyopita. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 68 nasema, Mwenyezi Mungu atawarudisha Misri kwa meli, na huko mtajiuza kwa adui zenu. Mtatumikia miungu mingine ambayo ninyi wala baba zenu hamkuijua, ya miti na mawe. Katika kitabu cha mwanahistoria Yosef kilichoitwa The Antiquities of Jews, mwanahistoria huyu alisema, mnamo mwaka 70 baada ya Kristo mamilioni ya Wayahudi waliuawa Palestina, na zaidi ya Wayahudi milioni 1 wakakimbilia Afrika. Kitabu cha Rudolf Weinsoff kilichoitwa From Babylon to Timbuktu, ukurasa wa 84 kilisema, wakati wa kuzingirwa kwa Yerusalemu na Warumi, zaidi ya Wayahudi milioni 1 walikimbilia Afrika. Na kitabu cha David Livingstone kilichoitwa The Genius of Bantu kilisema, watu tunawaita Bantu leo ni Wayahudi waliokuwa wakimbizi wakati wa uvamizi wa Yerusalemu uliofanywa na Wababylon. Kitabu kilichoitwa Nature Knows No Color kilisema, Wayahudi weusi wanaoishi Angola, wanaojulikana kama watu wa mavumbo au watu wa Bambundu, ni Wayahudi waliotawanywa kutoka Hispania mwaka 1492 na kisha kwenda huko Angola na Sao Tome. Katika kitabu kilichoitwa In the Heart of Bantuland cha Dugald Campbell cha mwaka 1922, Mtu huyu alitumia miaka 29 Afrika ya Kati kwa sababu walitaka kujua Wabantu ni wakina nani hasa. Kwenye ukurasa wa 260 alisema, kaskazini magharibi mwa Katanga huko Kongo, kuna kabila kubwa linaloitwa Baluba ambalo bila shaka ni kabila lililopotea la Israel. Ndiyo sababu neno Muluba linamaanisha yule aliyepotea. Kuelewa hili kutakuonyesha kwa nini ikiwa utauliza kabila lolote la Kibantu walitoka wapi. Kila kabila litasema tumetoka Afrika Magharibi kwa sababu tulikimbia uvamizi na mauaji. Sasa unapata picha kwa nini mzungu anatuchukia sana. Nilisema nitakupa kidogo, lakini ikiwa unahitaji zaidi, nunua kitabu kipya cha Dr. Zaki kinachoitwa Bantu Israels, Tracing Biblical Customs, Traditions and Cultural Heritage Across Africa. Barani Afrika hatuna historia sahihi, unajua ni kwa nini? Hii ni kwa sababu kanisa moja baada ya kusikia kutoka kwa Wareno kwamba walikutana na Wabantu ambao ni watu wa kitabu cha Biblia katika sehemu za ndani za Afrika. Walituma viongozi wao wa kiroho wa Jesuit waliobobea na wenye elimu ya juu kuja kufuta historia yetu na kuanza kuiandika upya. Lakini walipuuza ukweli kwamba sisi ni mbegu ya Mungu. Na sasa tunainuka tena. Sababu ya mzungu kumchukia mweusi inaanza na watoto wa Isaka na Rebeka. Katika kitabu cha Mwanzo 25, mstari wa 22 mpaka 26 tunasoma.
We wait upon you, El Shaddai.
Rebeka alikuwa tasa. Kwa hiyo Isaka akamwomba Mwenyezi Mungu.
Do not delay your mercy, we pray.
Naye Mwenyezi Mungu akakubali ombi lake, Rebeka akapata mimba. Mimba hiyo ilikuwa ya mapacha. Watoto hao wakashindana tumboni mwake Rebeka. Naye akasema kama hivi ndivyo mambo yalivyo, ya nini kuishi? Basi akaenda kumuuliza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako. Makabila yatakayozaliwa nawe yatafarakana. Moja litakuwa lenye nguvu kuliko lingine, mkubwa atamtumikia mdogo. Na siku zake za kujifungua zilipotimia, Rebeka alijifungua mapacha. Wa kwanza alikuwa mwekundu mwenye nywele mwili wote, hivyo wakamwita Esau. Wa pili alizaliwa akiwa amemshika Esau kisigino, hivyo wakampa jina Yakobo. Isaka alikuwa na umri wa miaka 60 wakati Esau na Yakobo walipozaliwa. Hapa tunaona kwamba mapacha hawa ni mataifa mawili na aina mbili za watu, ambayo inamaanisha rangi tofauti za watu katika tumbo moja, wakianza kupigana wakiwa bado tumboni. Mmoja alizaliwa na rangi yake imetajwa, ambaye ni Esau akiwa mwekundu. Lakini rangi ya Yakobo haikutajwa kwa sababu Yakobo alikuwa mweusi alionekana kama wazazi wake. Lakini rangi ya Esau ikawa ya ajabu kwa wazazi wake kwa sababu tangu uumbaji hawakuwahi kuona mtu mwekundu au mweupe. Hii ilifanya Isaka na Rebeka washangazwe na kutaja rangi ya mtoto kwa sababu alikuwa tofauti na wazazi wake. Wakati wale tunawaita watu weupe kwa kweli ni watu wa rangi nyekundu. Esau ni Edom. Mwanzo 25 mstari wa 30. Mwanzo 36 mstari wa kwanza inasema, hivi ndivyo vizazi vya Esau ambaye ni Edom. Sasa tutajua kwa nini watu weupe wanawachukia sana watu weusi. Malaki 1 mstari wa 2 mpaka wa 3 na Warumi 9 mstari wa 13 zinasema, nimempenda Yakobo na kumchukia Esau. Mungu alimchukia Esau, yani mzungu milele. Malaki 1 mstari wa 4 inasomeka kama ifuatavyo. Wakati Edomu Esau anasema tumeangamizwa, lakini tutarudi na kujenga sehemu zilizoanguka, asema Bwana wa majeshi watajenga. Lakini nitabomoa na wataitwa mipaka ya uovu, na watu ambao Bwana ana hasira dhidi yao milele. Mungu alisema Esau atajenga.
Ni kweli watu hawa wamejenga miji mizuri, lakini Mungu alisema ataharibu yote katika vita vya tatu vya dunia. Esau ni watu ambao Mungu ana hasira nao au chuki dhidi yao. Hii ni Biblia, sio mimi. Ezekieli 35 mstari wa 5 inasema, Mungu alisema Esau ana chuki ya kudumu dhidi ya ndugu yake Yakobo, na amemwaga damu nyingi ya Yakobo. Sasa unapata picha kwa nini mzungu anachukia watu weusi, eh? Kwa sisi ambao tunafanya kazi na wazungu tunajua kwamba kweli hadi sasa watu hawa wanatuchukia sana. Kumbuka, huu ni ukweli wa siri ambao hutajifunza hata shuleni au kanisani. Hizi ndizo siri kubwa ambazo ulimwengu mzima umezikalia na huko tayari kuzitoa. Chuki ya mzungu kwa watu weusi ni zaidi ya rasilimali za madini zilizopatikana Afrika au rangi ya ngozi, bali ni unabii wa kibiblia. Wacha nisome mfano mmoja kwako. Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 6 nasema, kwa kuwa wewe ni taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake maalumu kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi. Wengi wa watu weusi wanaweza kuamini taarifa hii tu pale inapokuwa imetoka kinywani mwa mzungu. Na hapa kuna nukuu kutoka kitabu kinachoitwa Who is Esau Edom cha Charles A. Wiseman, ukurasa 19, mtaalamu mzungu anasema, chuki hii ya Mungu kwa Esau watu weupe ni sifa ambayo moyo wa mwanadamu hauwezi kuikubali au kuipenda, na kwa hivyo wengi watajaribu kuifafanua. Hivyo wanateolojia wengi wa Biblia wamekwepa ukweli huu wa maandiko au wameupamba kwa kitu kinachovutia zaidi kwa asili ya mwanadamu. Chuki ya Mungu kwa Edomu si jambo la muda mfupi bali ni la kudumu. Mafundisho ya kwamba Mungu anawapenda watu wote hayaendani sambamba na kile Biblia inasema kuhusu nafasi ya Mungu isiyo na huruma kwa kabila la watu linaloitwa Edomu, yaani watu weupe. Esau amepangwa katika maandiko ya Mungu. Ikiwa Mungu angekuchukia wewe na mababu zako, ungejisikiaje na ungefanya nini? Kwa mwitikio wa kawaida ungepingana dhidi ya Mungu na watu wake na kujaribu kuzuia watu kugundua kwamba wewe ni Esau yule ambaye Mungu anamchukia milele. Hii ndiyo sababu kuu kwa nini mzungu na wengine wote wanatuchukia sisi kwa ujumla. Je, umewahi kujiuliza kwa nini sisi kama watu weusi tumekuwa tukichukiwa sana na dunia nzima? Tulijaribu kwa kadri ya uwezo wetu kuwa marafiki na kila mtu duniani. Tukijaribu kwa bidii kuoa na kuolewa na mabinti na wana wao kwa wale waliojaribu kutuchukulia kama binadamu, lakini daima tumeachwa nyuma na kuchukuliwa kama viumbe wa ajabu. Ninaposema watu weusi hasa ninalenga jamii ya Negro Bantu duniani kote. Sijihusishi na makabila yote ya Afrika ambayo yameundwa hivi karibuni. Zaidi ya Waafrika milioni 17 walichukuliwa kutoka Afrika ya Mashariki, Kati na Kusini na Waarabu, ambao walituletea Uislamu ambao sasa tumeuzoea sana, kiasi cha hata kumdhalilisha Mwafrika mwenzako kwa sababu tu hakubaliani nawe. Zaidi ya watu milioni 4 waliuawa, wengine wakachomwa moto wakiwa hai kama ilivyotokea Kongo, ambapo vijiji vya Wabembe zaidi ya 10 viliangamizwa na watumwa wenzao wa nyumbani, waliokuwa wanaitwa waungwana kutoka Uswahilini. Mamilioni ya mabaki ya watu wetu wa Bantu yamefichwa kwenye vyombo vya habari vya umma. Hutawaona kamwe katika vyombo vya habari vya Kihindi au Kiarabu au kwenye television kwa sababu wanawaona kama wanyama na si kitu kingine. Watu hawa wa Bantu wanajulikana kama Sidis, Shed au Habsh. Kuna zaidi ya milioni 1 Afro-Iranian nchini Pakistan au India. Wamesahaulika hata katika nchi hizo pia. Ukiwauliza wametoka wapi mara nyingi husema wametoka Tanzania, Wengine Kenya, Uganda, Malawi na Zambia. Maelfu ya watu wetu wa Bantu wanadharauliwa hata leo nchini Somalia, wanaitwa Somali Bantu. Mamilioni ya watu wetu walichukuliwa katika biashara ya utumwa ya Atlantic. Zaidi ya milioni 4 walikufa wakati wa biashara hiyo ya pembe tatu. Tumeachwa na uadui kati ya Waafrika weusi waliopo Afrika na wale walioko katika ulimwengu wa magharibi. Waliwachukua watu wetu kwa meli wakiwa na Biblia mikononi mwao. Walisema, enyi wa Afrika, miungu yenu inayoitwa Zambi, Mungu, Mulungu, Ngai, Siuta, Lesa, Zakomba ni ya kipagani. Mwabuduni Mungu huyu wetu mweupe. Na Waafrika wengi waliamini uongo huo kwamba Mungu wao ni wa kipagani na walikuwa wanaabudu miungu ya kipagani. Cha kushangaza, Mungu yule yule waliyemkataa ndiye yule yule wanaendelea kumwabudu hadi leo. Mungu, Mulungu, Leza, Zambe, Ngai, Kiala na kadhalika ni aibu sana. Basi bwana, tumalize na barua hizi tatu. Ya kwanza, barua ya Papa Nicholas wa tano ya mwaka 1452. Ilisema na ninanukuu: ili kuthibitisha haki za biashara za Kireno, Mfalme Afonso wa tano aliomba msaada wa Papa Nicholas wa tano, akitafuta mamlaka ya kimaadili ya kanisa kwa ukiritimba wake. Waraka wa kipapa wa mwaka 1452 uliandikiwa kwa Afonso wa tano na iliruhusu Ureno kushambulia, kuishinda na kudhibiti Wasaraseni na wapagani. Kwa tamaa ya haki kwamba chochote kinachohusu ukamilifu na upanuzi wa imani, kwa ajili ambayo Kristo Mungu wetu alimwaga damu yake, kitastawi katika roho za wafuasi wema wa waumini. Tunakupa kwa hati hizi za sasa kwa mamlaka yetu ya kipapa ruhusa kamili na huru ya kuvamia, kutafuta, kushika na kudhibiti Wasaraseni na wapagani na wageni wengine wa imani na maadui wa Kristo popote pale walipo, pamoja na falume zao, tawala, majimbo, miji mikuu na mali nyingine, na kuwabadilisha kuwa watumwa wa kudumu. Barua ya pili ya Mfalme Leopold wa pili wa Ubelgiji kwa misionari ya mwaka 1883. Waheshimiwa mababa na ndugu wapendwa, kazi ambayo mmepewa kuitekeleza ni nyeti sana na inahitaji busara kubwa. Hakika mtaenda kuhubiri Injili, lakini uinjilishaji wenu lazima uchochee juu ya yote maslahi ya Ubelgiji. Lengo lenu kuu katika misheni yetu nchini Kongo si kamwe kuwafundisha weusi niggers kumjua Mungu. Jambo hili tayari wanalijua. Wanaongea na kujisalimisha kwa Mungu mmoja, Mungu mmoja ndhambi, mmoja nzakomba, na mengine nisiyoyajua. Wanajua kwamba kuua, kulala na mke wa mtu mwingine, kusema uongo na kutukana ni vibaya. Kuweni na ujasiri kukubali hilo, hamtaenda kuwafundisha kile wanachokijua tayari. Jukumu lenu kuu ni kurahisisha kazi ya wasimamizi na wenye viwanda. Maana yake mtaenda kutafsiri Injili kwa namna ambayo itakuwa bora kulinda maslahi yenu katika sehemu hiyo ya dunia. Kwa mambo haya lazima muwe macho katika kuwafanya waachane na utajiri uliopo kwa wingi katika ardhi yao, ili kuepuka wao kupata nguvu na kuota siku moja kuwashinda. Ujuzi wenu wa Injili utawaruhusu kupata maandiko yanayoamuru na kuhimiza wafuasi wenu kupenda umaskini kama vile heri maskini kwa sababu wataurithi ufalme wa mbinguni. Na ni vigumu sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Lazima muwatenganishe nao na kuwafanya waheshimu kidogo kila kitu kinachowapa ujasiri wa kutukabili. Na maanisha mfumo wao wa kiroho na hirizi zao za kivita ambazo wanadai hawataki kuziacha. Na lazima mfanye kila lililo ndani ya uwezo wenu kuzifanya zitoweke kabisa. Hatua yenu itaelekezwa hasa kwa vijana kwa sababu hawataasi pale ambapo maelekezo ya padri yatapingana na mafundisho ya wazazi wao. Watoto lazima wajifunze kutii yale ambayo misionari anapendekeza ambaye ni baba wa roho zao. Lazima msisitize kwa namna pekee kujisalimisha kwao kamili na utii. Epukeni kukuza roho za kufikiri na udadisi katika mashule. Wafundisheni wanafunzi kusoma na si kufikiri. Hapo ndugu wapendwa, kuna baadhi ya kanuni ambazo lazima mzitumie. Mtapata vitabu vingine vingi ambavyo mtapewa mwishoni mwa mkutano huu. Wahubiri ni weusi ili wabaki milele katika utii kwa wakoloni weupe, ili wasiwahi kuasi dhidi ya vikwazo wanavyopitia. Karirini kila siku, heri wale wanaolia kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Wabadilisheni daima weusi kwa kutumia mijeledi. Wawekeni wanawake wao katika miezi 9 kujisalimisha ili wafanye kazi bure kwa ajili yetu. Walazimisheni kuwapa malipo kama ishara ya kutambua, yani mbuzi, kuku au mayai kila mara mnapotembelea vijiji vyao. Na hakikisheni kwamba weusi hawawi matajiri kamwe. Imbeni kila siku kwamba haiwezekani kwa matajiri kuingia mbinguni. Wafanyeni walipe kodi kila wiki katika ibada za Jumapili. Tumieni fedha zinazopaswa kuwa za maskini kujenga vituo vya biashara vinavyostawi. Anzisheni mfumo wa maungamo ambao unawaruhusu kuwa wachunguzi wazuri, wakifichua mweusi yoyote mwenye ufahamu tofauti kinyume na ule wa mwenye kufanya maamuzi. Wafundisheni kusahau mashujaa wao na kuwaabudu wetu pekee. Msimpatie kamwe kiti mweusi anayekuja kukutembelea. Usimpe zaidi sigara moja. Usimwalike kamwe kwa chakula cha jioni hata kama anakupa kuku kila mara unapofika nyumbani kwake. Barua hii ni ya Mfalme Leopold wa pili kwa misionari mwaka 1883 waliokuja Afrika kuleta habari njema. Madhara yake bado yapo hadi leo. Tafuta barua hizi kwenye Google usome bure, lakini je, mtu mweusi atasoma? Hili nina mashaka nalo. Na tatu ni barua inayoumiza sana ya Willie Lynch ya mwaka 1712. Hotuba hii ilitolewa na mmiliki mweupe wa watumwa William Lynch kwenye ukingo wa mto James mwaka 1712. Na ujumbe wake bado ni wa kweli. Mabwana, ninawasalimu hapa kwenye kingo za mto James katika mwaka wa Bwana wetu 1712. Kwanza nitawashukuru ninyi mabwana wa koloni la Virginia kwa kunileta hapa. Niko hapa kuwasaidia kutatua baadhi ya matatizo yenu na watumwa. Mwaliko wenu ulinifikia kwenye shamba langu katika visiwa vya Caribbean, West Indies, ambapo nimefanya majaribio kwa baadhi ya mbinu mpya zaidi na bado za zamani zaidi za kudhibiti watumwa. Roma ya kale ingetushukuru sana ikiwa programu yangu itatekelezwa. Ndani ya mfuko wangu hapa nina mbinu isiyoshindikana ya kudhibiti watumwa wenu weusi. Na wahakikishia kila mmoja wenu kwamba ikiwa itafanywa kwa usahihi, itadhibiti watumwa kwa angalau miaka 300 ijayo. Mbinu yangu ni rahisi. Mtu yeyote wa familia yenu au msimamizi wenu anaweza kuitumia. Nimeelezea idadi tofauti miongoni mwa watumwa, na nachukua tofauti hizi na kuzifanya kuwa kubwa zaidi. Ninatumia hofu, kutokuaminiana na wivu kwa madhumuni ya udhibiti. Mbinu hizi zimefanya kazi kwenye shamba langu katika West Indies na zitafanya kazi kote kusini. Chukueni orodha hii ndogo rahisi ya tofauti na zifikirieni. Mabwana, vifaa hivi ni funguo za udhibiti. Vitumieni. Waacheni wake zenu na watoto wavitumie, msikose kamwe fursa. Vikitumika kwa nguvu kwa mwaka mmoja, watumwa wenyewe watabaki daima bila kuaminiana. Asanteni mabwana. Mbinu zake alizotumia. Namba 1, kupandikiza hofu kwa watumwa wote weusi. Mchukue mweusi mbaya zaidi na asiyekuwa na utulivu. Mvue nguo zake mbele za wanaume wengine, wanawake na watoto wachanga. Mpake lami na manyoya, funga kila mguu kwa farasi tofauti katika mwelekeo tofauti.
Mwashe moto na uwapige farasi wote wawili ili wamvute vipande vipande mbele ya wengine waliobaki. Hatua inayofuata ni kuchukua mjeledi wa ng'ombe na kumpiga mwanaume aliyebaki mpaka kufikia karibu na kifo mbele ya mwanamke na watoto wake. Usimuue, lakini pandikiza hofu ya Mungu ndani yake, kwa sababu anaweza kuwa na faida kwa uzalishaji wa baadaye. Namba 2, mchakato wa kumvunja mwanamke wa Kiafrika. Kisha mchukue mwanamke na ufanye mfululizo wa majaribio juu yake kuona kama atatii tamaa yako kwa hiari. Mpime kwa kila njia kwa sababu yeye ndiyo sababu muhimu zaidi kwa uchumi mzuri. Ikiwa ataonyesha dalili yoyote ya upinzani katika kujisalimisha kabisa kwa mapenzi yako, usisite kutumia mjeledi wa ng'ombe juu yake ili kutoa kipande cha mwisho cha ukaidi ndani yake. Chunga usimuue kwa kufanya hivyo. Unaharibu kabisa uchumi mzuri. Atakapokuwa amejisalimisha kikamilifu, atawafundisha watoto wake katika miaka ya mwanzo kujisalimisha kwa kazi wanapofikia umri sahihi. Tumebadilisha mahusiano. Katika hali yake ya asili, angekuwa na utegemezi kwa mwanaume, lakini kwa mateso amegeuka kwa kiumbe anayejitegemea kisaikolojia kwa hofu. Na atawalea watoto wake katika majukumu yaliyogeuzwa, yani wavulana dhaifu na wasichana kuwa huru. Hii inawafanya wafanye doria wenyewe kwa hofu kubwa. Tatu, kuzalisha mchanganyiko wa weusi. Hii ni kuzaa weusi wenye ngozi nyepesi, machotara, ili wawachukie weusi wenye ngozi nyeusi zaidi, kwa kuwaingilia wanawake wao na kubadilisha viwango vya rangi ili kuwagawa. Nne, kudhibiti lugha. Kuhakikisha lugha ya mama inapotea kabisa kwa watu weusi na kuanzisha lugha mpya, kwani lugha inaongoza hadi kwenye moyo wa watu. Na hizo ndio mwisho wa mbinu alizotumia. Sasa hii chukua kwa faida yako. Wakati mwingine tafuta barua kama Black Codes zilizoandikwa mwaka 1652 ili kujifunza zaidi kile mababu zako walichopitia. Ni watu weusi pekee wanaoambiwa wasahau kuhusu yaliyopita. Yote haya yametokea kwa sababu tulipoteza utambulisho wetu na kusahau maagizo na amri sahihi za Mungu. Na kwa sababu hiyo tumehukumiwa kwa hukumu ya utukufu wake hadi sasa. Wako ni Dr. Zaki, mimi naitwa Ananias Edgar.
Sauti ya kinanda inalia, inasimulia kisa, kama mto utiririkao, asili inaita sasa. Tumesahau njia, tunakimbiza vivuli vya nje, tukashika mambo mageni, tukasahau kwenye vioo vya uongo, tukadhani urembo kwa kwingine, kumbe upo ndani ya mto. Oh, mweusi mwana wa mwanzo, rudi nyumbani kwenye kiini cha utambulisho. Asili yako ni mti uliopanda mizizi mirefu, usikubali kuyumba, jitambue, jikubali kwa upekee wako wa kale. Mweusi, nuru yako inawaka kwa kila hatua ya mbele. Dr. Zaki kajana mwanga, kalamu mkononi, kufuta ukungu uliotanda kwenye kumbukumbu za ndani. Kama mpelelezi wa ukweli, amefunua kurasa za jana, ametuonyesha safari ya mababu kwenye kila nyanja. Kwenye kitabu Check Bantu Israelites, Tracing Biblical Customs, Traditions and Cultural Heritage Across Africa. Kamefungua milango ya maarifa yaliyokuwa yamefichwa, si kwa kelele, bali kwa utulivu wa fikra pevu. Tusiwe kama majani yasukumwayo na dhoruba, tuwe kama milima isiyoyumba hakidogo. Historia yetu simuliza kwa zima, ni hekima mababu zetu. Dr. Zaki katupa dira, tuone njia iliyopotea.
Sasa tuamke, tusimame, urithi wetu tuangazie. Oh, mweusi mwana wa mwanzo, rudi nyumbani kwenye kiini cha utambulisho. Asili yako ni mti uliopanda mizizi mirefu, usikubali kuyumba. Jitambue, jikubali kwa upekee wako wa kale. Mweusi, nuru yako inawaka kwa kila hatua ya mbele. Jitambue asili yako. Dokta za kitakuonyesha Bantu Israelites tracing biblical customs Africa, mizizi yetu, nguvu yetu. Chiriku drums crescendo into the soft piano loop. Jitambue.